Ndio meneja wa TRA mkoa huu wa Mbeya. Leo tarehe 30 mwezi huu wa Disemba 2024 tumepita kuwatembelea wenzetu wa mabenki kwa maana ya taasisi za kifedha, na lengo kubwa la kuwatembelea ni kuwashukuru. Tumekuja kuwashukuru kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakituonyesha katika kazi zetu hizi za kukusanya kodi. Cha kwanza kabisa, kwanza wao kama taasisi za kifedha, wao pia ni walipa kodi na wamekuwa wakilipa kodi zao vizuri. Lakini cha pili, wao ni washirika wetu katika masuala ya kukusanya kodi, kwa sababu mlipa kodi anapokadiriwa kodi pale ofisini na akapewa ile kumbukumbu ya malipo kwa maana ya control number, lazima ataenda benki kwenda kulipa, na watu wa mabenki wamekuwa wakituonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema tupite tuwashukuru, na tunaendelea kuwashukuru na kuwaomba huu ushirikiano uendelee kuwepo, na niwatakie heri ya mwaka mpya, kwa sababu leo tarehe 30, kesho tarehe 31, tarehe 1 mwezi wa kwanza tutaingia mwaka mpya. Kwa hiyo tumepita pia kutakiana heri ya mwaka mpya, ili tutakapoanza mwaka mpya tuanze na mambo mapya, ili ushirikiano uendelee zaidi na zaidi na zaidi, ili kusudi tuendelee kukusanya kodi za serikali nyingi na nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Asanteni sana. Ya wenzangu kwa maana ya management ya TRA mkoa wa Mbeya, tumekuja kuwatembelea na kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia hasa kwenye hili gurudumu la ukusanyaji wa kodi za serikali. Kwanza kabisa tunawashukuru kwa sababu NMB najua ndio the leading. Tunapozungumzia mlipa kodi bora kwa mwaka uliopita alikuwa NMB. Kwa hiyo cha kwanza nyinyi ni walipa kodi wetu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa mchango ambao mmekuwa mkiutoa kwa maana ya ile compliance pia. Lakini cha pili ushirikiano, kwa maana nyinyi mmekuwa counterparts wetu katika kukusanya kodi. Tunapowaomba kuna mambo huwa tunaomba, nadhani manager unafahamu. Huwa mnatupa ushirikiano wa kutosha sana. Kwa hiyo tukasema tuje tuwashukuru, tunawashukuruni sana. Tuwaombe tu huu ushirikiano uendelee. Maana hii kazi bado tunaendelea kufanya. Kwa hiyo niwashukuruni sana, Mungu wa
Vinaweka memory fulani. Kipekee tushukuru sana uongozi mzima wa TRA kwa ushirikiano ambao tunaupata katika utendaji wetu wa kazi. Tunafanya kazi vizuri, lakini najua bila mahusiano mazuri tuko sote kwa pamoja kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo kikazi tuko sambamba, tuko pamoja na tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kama inavyotakiwa ili mwisho wa siku nchi yetu iendelee kukusanya mapato vizuri, ifanye kazi katika kanuni na utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo mwananchi atakuwa na serikali yetu itakuwa. Tuseme tunashukuru sana na tuendelee na ushirikiano.
30 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024, sisi kama TRA pamoja na timu yangu tumekuja kuwatembelea CRDB Bank tawi la mjini Mbeya mjini.
Ndio. Ndio. Mbeya mjini.
Kwanza tumekuja kuwashukuru kwa mchango wenu ambao mmekuwa mkiutoa katika taasisi yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya, kwa sababu tunaona kabisa mmekuwa na mchango mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mbalimbali, lakini cha pili tumekuja kuwashukuru kwa sababu nyinyi pia ni walipa kodi. Tunapozungumzia the big taxpayers in this country, huwezi kuwatoa CRDB.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema tuje tuwashukuru. Tuwashukuruni sana. Tumekuwa tunaona kama kuna kitu tunahitaji, tumekuwa tukipata kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema ni muda mwafaka sasa tuje tuwashukuru, tuseme asanteni sana na tuendelee na ushirikiano huu huu, kwa sababu mwisho wa siku tunakusanya kodi hizi kwa niaba ya Watanzania wote.
Ndio. Watanzania wote.
Na kodi hizi ndio ambazo zinarudi.
Sawa kabisa.
Ukiona hospitali, ukiona barabara zinajengwa. Sasa hivi tunajenga njia 4 hapa.
Ndio.
Lakini pia tuna mradi mkubwa sana kule wa maji.
Ndio.
Ni kodi hizi hizi.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunasema asanteni sana CRDB Mbeya branch.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Sisi kama ulivyosema mwanzoni, sisi ni wadau wakubwa sana. Taasisi yetu ya fedha ni moja ya taasisi ambayo ni old sana, yani na uzoefu wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna